أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الحاضرون، عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunawapongezeni na kupongeza umma wa Kiislamu kote duniani kwa siku tukufu adhimu kama hii ya leo, siku ya Eidul Fitr al-Mubarak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabbal amali zenu, akubali saumu zenu, kiamu chenu, lakini kila amal ambayo tumeifanya katika siku tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku hii ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzawadia umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni siku ya furaha, ni siku ambayo kila aliyefunga amepewa tuzo, tuzo ya furaha, ya tabasamu, ya kusherehekea siku kama hii ya leo. Ni siku ya amani, kwa sababu ni siku ambayo kila mmoja anampa mwenzake amani. Ni siku ya bashasha, ni siku ya tabasamu, ni siku ya silatur rahim, siku ya kuunga udugu, siku ya kutembeleana, siku ya kujali wazazi, siku ya kujuliana hali. Ni siku ya furaha kwa wazee wanapotembelewa, ni siku ya furaha kwa watoto wanapokutana, ni siku ya furaha kwa vijana wanapopendeza wakavaa vizuri, ni siku ya furaha kwa watu wanapokula vile wanavyovipenda. Na vyote hivi ni ibada. Silatur rahim, kuunga udugu kwa kutembeleana katika siku kama hii ya leo, ni sehemu katika ibada kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo sio siku tu ya waliokuwa hai, lakini ni siku vile vile ya kuwakumbuka wale waliotangulia. Ni siku ya kufanya ziara, ni siku ya kuwasomea Qur'ani, ni siku ya kuwakumbuka wote waliotangulia, ni siku ya watu wote. Ndiyo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa leo hii. Haikamiliki Idi ya mja mpaka atakapofurahi akawa na tabasamu, atakapotembelea ndugu na jamaa, atakaporehemu wale waliotangulia, na ikiwezekana aende afanye ziara, awasomee dua. Hii ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaulia. Ni siku ya Idi, siku ya furaha. Katika siku kama hii ya leo, nyumba za ibada za Waislamu kote duniani utazisikia zikiwa na kauli mbiu Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya Waislamu katika siku kama hii ya leo. Takbir ndiyo shiar, ndiyo slogan, ndiyo kauli mbiu ya Waislamu katika siku hii ya leo. Sisi katika misikiti yetu, tofauti zetu za madhhab, lakini siku ya Idi inatambulishwa kwa takbir. Maana ya takbir ni kumkuza Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba ni mkubwa, akbaru min kulli shay'in, mkubwa kuliko chochote, kuliko vyovyote, kuliko yoyote. Siku hii ya leo ni siku ya kumtukuza Mungu, kumtaja kila tunapokwenda kwamba Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo ni siku ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu katika taasisi yao kubwa kuliko taasisi zote ambayo ni msikiti, taasisi ambayo haiko kila kata tu, haiko kila mtaa tu, wala haiko kila barabara. Katika miji mingine ni taasisi ambayo inapatikana zaidi ya barabara, katika barabara moja zaidi ya msikiti mmoja. Hii ni taasisi kubwa sana, ni ofisi kubwa ya Waislamu, lakini ni ofisi ambayo inatoa kauli mbiu kila siku, pengine mara tano au zaidi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waislamu wanaitwa kusali, kufanya ibada kwa kauli mbiu hii. Maana yake ni kwamba mwanadamu anatakiwa aishi na Allahu Akbar. Tunapoingia katika sala, tunaanza kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba ni mkubwa, Allahu Akbar. Na kila tunapofanya kitendo cha sala tunasema Allahu Akbar, na tunapomaliza sala kama alivyosema Ibn Abbasi, tunamaliza kwa kusema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Haya ndiyo tunatakiwa tuyaishi. Ni rahisi sana kusema Allahu Akbar, ni rahisi sana kupaza sauti unapochinja ukasema bismillahi Allahu Akbar. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kwa Muislamu anaposhika tasbihi yake akasema Allahu Akbar. Ni rahisi sana, kama ambavyo ni rahisi sana ukataja mali lakini ni vigumu ukaimiliki. Ni rahisi sana ukataja nyumba lakini kuimiliki nyumba ni jambo jingine. Ni rahisi sana ukaitaja gari lakini kuimiliki gari ni jambo jingine. Vile vile ni rahisi sana kusema Allahu Akbar, kuimiliki Allahu Akbar, kuishi katika Allahu Akbar. Allahu Akbar ikawa kubwa kuliko biashara yako. Allahu Akbar ikawa ni kubwa kuliko siasa unayoiamini, ikawa ni kubwa kuliko chochote unachokiona mbele yako. Pale Allahu Akbar inakuwa ni Allahu Akbar kweli. Je, Waislamu wanaishi katika Allahu Akbar? Je, Allahu Akbar tunayoimba na kuitaja katika siku tukufu kama hii ya leo, tunaishi katika Allahu Akbar? Je, maisha yetu yanatafsiri Allahu Akbar? Je, Mungu ni mkubwa katika maisha yetu? Biashara inapokuwa kubwa kuliko Mungu, Allahu Akbar inapotoka katika nyumba ya Mungu, lakini wewe ukaendelea na biashara yako, ukaendelea na safari yako, ukaendelea na shughuli yako, basi Mungu huyu ni mdogo kwako. Maana yake ni ash-shaytanu akbar. Inapokuwa mwanadamu Muislamu yuko tayari kwamba amuue Muislamu mwenzake, amchinje mwanadamu hata asiyekuwa Muislamu, kisha akasema Allahu Akbar wakati anamchinja, kwa hakika anachokisema ni ash-shaytanu akbar. Wakati ule Allahu sio akbar, kwa sababu Mungu ataendelea kuwa ni mkubwa ikiwa utaheshimu vile ambavyo Mungu anaviheshimu. Laqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu lazima aendelee kuheshimiwa, na kuheshimu mwanadamu ni kumheshimu Mwenyezi Mungu na ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumizi ya Waislamu juu ya Allahu Akbar sio matumizi sahihi. Wanasema Allahu Akbar wanapomchinja mwanadamu. Tumefundishwa tuseme Allahu Akbar tunapochinja mnyama, sio mwanadamu. Kwa hivyo unapomchinja mwanadamu mwenzako ukasema Allahu Akbar, kwa hakika wewe unaishi katika ash-shaytanul akbar, sio Allahu Akbar, kwa sababu vitendo vyako vinasema shaytanun akbar.
Lazima unapoishi katika maisha yako ya kawaida, kila kitu kiwe ni kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a. Panapoitwa, anaponadi mnadi kwa ajili ya salati aljumaa, basi nendeni mbio katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bay'a, na acheni biashara, kwa sababu Allahu Akbar, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko biashara. Ufahamu kwamba yeye ndiye anayekupa. Unapoamua wewe kukaa faragha na ukaamini kwamba uko faragha, waliyadhu billahi, na ukazini, wakati ule ni ash-shaytanu akbar, Allahu sio akbar. Imamu Ali anasema adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim, kwamba wacha Mungu ni wale ambao Mungu amekuwa adhimu, amekuwa mkubwa sana katika nafsi zao, vingine visivyokuwa Mungu vikawa vidogo katika macho yao. Ikiwa vingine ni vidogo katika macho yako na Mungu ndio akbar katika macho yako, wakati ule utakuwa unaishi katika Allahu Akbar. Ndugu zangu, Allahu Akbar tulioiimba hapa, ambayo inaimbwa katika misikiti yote na ambayo ni shiari ya siku ya Idi na ambayo ndiyo tangazo la Mungu katika misikiti yake, ndiyo kauli mbiu ya Waislamu popote wanapokwenda. Lau ikisimama Allahu Akbar, Waislamu watasimama. Lakini kwa kuwa Allahu Akbar sio Allahu Akbar, bali ni wimbo kwa Waislamu, hali ya Waislamu ndio hii tunayoiona. Allahu Akbar lazima iwe kuliko mfumo wowote wa maisha, kuliko mwanadamu yoyote yule, kuliko kiumbe kingine chochote kile. Ikishakuwa hivyo, yale ya Mungu yatakuwa ni akbar, Qur'ani itakuwa ni akbar, Mtume atakuwa ni akbar, lakini silatu rahim itakuwa ni akbar, kuzuru ndugu itakuwa ni akbar, na kila ambalo Mtume ameliamrisha litakuwa ni kubwa. Hiyo ndiyo maana ya Allahu Akbar. Kuishi na ndugu zako vizuri, kuwa na tabasamu na bashasha, kuwa mkarimu, kuwa mpole, kuwa msamehevu, maana yake ni kutukuza Allahu Akbar. Tuishi katika Allahu Akbar ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mkubwa katika macho yetu na wengine wamuone Mungu ni mkubwa kupitia kwetu. Wakituheshimu kwa sababu ya Mungu, watakuwa wamemheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakitukubali kwa sababu ya Mungu, watakuwa wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mumtukuze Mungu kwa sababu kwa kuongozeni amekupeni hidaya. Siku hii ya leo sio siku ya kupumzika ibada, ni siku ya kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya kusoma Qur'ani, ni siku ya kushika tasbihi, ni siku kila unapokaa na ndugu na jamaa useme Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na swala zinazofuata zote hizi takriban siku tatu baada ya sala tutaendelea kusema Allahu Akbar. Sasa ole wako utoke hapa ukaseme ash-shaytanu akbar kwa vitendo vyako. Ole wako utoke katika Ramadhani ukamtukuze sheitan badala ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa hujathamini Idi, hujabeba kitambulisho cha Idi, hujabeba kibali cha wewe kusherehekea siku ya Idi. Kibali cha kusherehekea siku ya Idi, password ya siku ya Idi ni mtu kusema Allahu Akbar, kisha Mungu akawa ni akbar katika nafsi yake kweli. Tukaishi maisha hayo, pale tutakuwa tumepata ile password ya Idi. Wakati ule tutaiona Idi na furaha anayokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ajal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ya ahla al-kibriya'i wal 'azama wa ahla al-judi wal jabarut. Alhamdulillahi rabbil alamin Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, japokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkubwa kuliko chochote kile, si mkubwa kwa umbo kwa sababu hana umbo, lakini Mwenyezi Mungu ni khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, ndiye aliyeumba kila kitu, basi muabuduni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kwa sababu ameumba vikubwa vyote unavyovijua, na yeye ndiye anayeendesha vyote unavyovifahamu. Yudabbiru al-amra, yeye ndiye anayeendesha mambo, ndiye anayefanya mambo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye msimamizi wa kila kitu. Yeye ni ahlul kibriyai, ndiye anayefaa kuwa na ukubwa na kibri na fakhri. Hii ni nguo ya Mwenyezi Mungu, ni vazi la Mungu ambalo hafai kulivaa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu anastahiki kuwa awe na kibri na kujikweza, kwa sababu tangu hapo yeye yuko juu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, yuko juu kuliko vyote. Lakini ukubwa wake, kibri chake, akbaru kibriyau, hakijamfanya Mwenyezi Mungu akose rahma na upole. Mwenyezi Mungu ni ahlul kibriyai, lakini vile vile ni ahlul afwi warahma. Yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuhurumia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahlul judi, yeye ni mwenye kutoa, mwenye ukarimu na anaamrisha ukarimu. Na lau kama Mwenyezi Mungu angezuia kutoa, basi dunia isingeendelea. Na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeweka kanuni ya kupokea na kutoa, maisha yangesimama. Siku ambapo Waislamu watakuwa wamefikia kiwango cha kutoa na kupenda kutoa kuliko kupokea, wakati huo umma wa Kiislamu utaamka. Ukombozi wa umma wa Kiislamu ni pale ambapo sasa watu watakuwa wanashirikiana kutoa zaidi, wanahamasishana kutoa zaidi, wanapenda kutoa zaidi kuliko kupokea. Kwa sababu tukizuia kutoa, maisha yanasimama. Lau kama viumbe vya Mwenyezi Mungu vikijizuia kutoa, basi hapata kuwa na kupokea, na kama hakuna kupokea, maisha yatasimama. Lau kama mmea, mti utajizuia kutoa kile unachokitoa, basi ule mmea hauwezi kupokea kwa mimea mingine, na kama hautopokea, basi maisha yatasimama. Lau kama ardhi yetu hii haitotoa mvuke kupandisha juu na kutengeneza wingu, basi wingu halitoweza kutoa mvua. Na lau kama jua halitotoa mionzi katika uso wa dunia, basi uso wa dunia hauwezi kutoa mvuke ukapandisha juu. Na lau kama mimea haitotoa oksijeni, basi mwanadamu hawezi kupokea oksijeni yoyote ile. Kwa hivyo maisha ni kutoa na kupokea, tena kutoa kabla ya kupokea. Na kama hatutoi, basi hatuwezi kupokea, na kama hatutopokea, basi maisha yatasimama. Ardhi ikiwa haitopokea mvua, ardhi ikiwa haitopokea mwanga wa jua, haiwezi kutoa mimea, na kama haiwezi kutoa mimea, mwanadamu hawezi kupokea chakula, na kama mwanadamu hawezi kupokea chakula, hawezi kuishi. Kwa hivyo lazima tutoe ili tupokee. Ardhi nyingine tuipe, tumwagilie katika ardhi ili ardhi itupatie. Tusitarajie kupokea katika ardhi bila kuipa ardhi. Tutaipa mbolea, tutaipa maji, tutaipa sura nzuri kwa kuipalilia, tutaipatia ili itupatie. Na haya ndiyo maisha aliyotengeneza mwanadamu kupitia kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali kama hiyo, lau kama matajiri watazuia kutoa, basi maskini hawezi kuendelea. Na lau kama maskini wataacha kwenda kwa matajiri wakatoa kwa kununua vile wanavyovimiliki, kununua huduma za matajiri, kununua mali za matajiri, basi matajiri vile vile hawawezi kutoa.
Kwa hivyo maisha aliyoyatengeneza mwanadamu kupitia kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maisha ya kutoa na kupokea, sio kupokea kabla ya kutoa. Na ndiyo maana zakatul fitri ni zaka ya kutolewa na watu wengi kuliko zaka nyingine. Wengi katika nyie mlokuwa mbele yangu mnapaswa kutoa zakatul fitri kuliko kupokea. Wengi katika nyie mnaonitizama hapa mnawajibika kutoa zakatul fitri kuliko kupokea zakatul fitri. Zakatul fitri haihitaji uwe tajiri, unahitajia tu uwe na ziada. Tangu jana mwezi ulipoandama una ziada tu, hiyo inatosha. Ni mtu wa kawaida lakini una akiba na kaziada. Kale kaziada ndiko ambako utapunguza, umpe aliyekuwa chini yako zaidi, sio alokuwa sawa na wewe, yule ambaye hali yake si nzuri. Lakini Mungu anatutaka kwamba katika siku hii ya leo, siku ya furaha kwa walimwengu, siku aloiteua kuwa ni ya bashasha na tabasamu, Mungu anatutaka tufurahishe na wengine kwa kuwapa. Hiyo nafsi ya kungojea kupokea sio nafsi ya maendeleo kwako binafsi, lakini sio nafsi ya maendeleo kwa umma wa Kiislamu. Ni kujidhalilisha, ni unyonge pale unapoweza kutoa lakini ukasubiri kupokea, pale unapozuia cha kwako usitoe. Hapa tunatoa nini? Hatutoi zawadi ya kanzu, wala hatutoi zawadi sijui ya mali nyingine yoyote ile. Tunatoa zawadi ya chakula, kwa sababu tunahitajia kila mmoja ale. Mpatie chochote akanunue anachokipenda. Ukiweza kumpa thamani ya fedha ni bora zaidi, kwa sababu si kila mmoja anapenda kula kile unachokipenda wewe. Naam, mpatie chochote. Mashekhe wamekuambieni juu ya zakatul fitri, toa. Na yoyote yule ambaye jana alikuwa na wageni nyumbani aliwaalika, kwa wenye kujua fiqhi, siku ya jana hawaaliki watu futari, kwa sababu ukiwaalika nyumbani kwako pakaingia magharibi, imeingia Shawwal, umeingia tayari mwezi mpya wa Kiislamu, wale wote uliowaalika nyumbani kwako ni juu yako watolee zaka, kwa sababu wakati wa kupaswa zaka walikuwa nyumbani kwako. Yule mfanyakazi aliokuwa nyumbani kwako lazima umtolee zaka. Hesabu vichwa vyote vilivyokuwa jana nyumbani kwako magharibi ilipoingia, alafu utoe zaka. Tumepata taarifa kwamba zaka takriban maximum kwa wingi zaidi ni 7,000 kwa kichwa. 7,000, 14,000 watu wawili, 21 watu watatu, 28, 35, nenda mpaka ufikie. Kuna wale watatoa 200,000 najua, lakini ni fakhri kwako ikiwa utatoa wewe kwa ajili ya watu wengi waliokuja nyumbani kwako, itoe zakatul fitri. Hata kama aliyekuwa nyumbani kwako si Muislamu, lakini yuko nyumbani kwako, unapaswa umtolee zakatul fitri. Sasa jamani, tualike siku ya mwisho ya Ramadhani, tuwe tunaalika watu sana majumbani. Lakini kama hujaalika, unaye mke, una mtoto au watoto, ni wajibu watolee zakatul fitri. Sio lazima umpe shekhe kama unamjua ambaye anastahiki kupewa, lakini ukileta kwa shekhe utakuwa umempa dhima ya yeye kumtafuta. Shekhe hatokataa, lakini hatuiti watu kwamba leteni zaka zenu, leteni zaka zenu. Hapana, atakayeleta ahlan wa sahla, asiyeleta kwa shekhe amtafute anayestahiki kupewa ampatie. Lakini Uislamu umetutaka tutoe. Kutoa sio mali tu. Leo ni siku ya kutoa tabasamu kwa watu. Hebu gawa tabasamu kwa kila unayekutana naye, toa tabasamu lako, litoe, alafu tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakupa nini. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Leo kama huna chochote cha kutoa, basi hata tabasamu huna. Je, umeumbwa katika sura ambayo pia haiwezi kutabasamu? Huwezi hata ukacheka mbele ya mtu. Una sura ya sampuli gani wewe? Kwa hivyo katika hali kama hiyo, basi huna pesa, toa tabasamu kwa watu. Hebu toa salamu kwa watu unaokutana nao, awe Muislamu asiyo Muislamu. Hata kunyanyua mkono tu kusalimia huwezi. Nani kasema katika Uislamu kwamba salamu anapewa Muislamu peke yake? Au nani kasema katika Uislamu kwamba salamu anapewa tu unayemjua? Kwa hivyo ukipita barabarani unatizama fulani namjua, vipi hali bwana, mmeamkaje, salama huko, kwa sababu unamjua. Kwa hivyo usiyemjua hapewi salamu. Uislamu hauko namna hiyo. Unayekutana naye ni si mnyama, ni mwanadamu. Wallahu a'lam, itakuwaje siku ya Kiyama Ikithibitika kwamba ile siku ya Kiyama, ikithibitika kwamba wanyama pia walikuwa hawapitani, wanasalimiana, hali yako itakuwaje wewe? Ikiwa siku ya Kiyama ikathibitika kwamba kumbe hata mbuzi hawapitani ovyo ovyo, kumbe hata ndege wakikutana kuna ishara ya salamu. Sasa wewe hata binadamu mwenzako humsalimii. Kuna watu wanaishi na jirani hawajuani wala hawasalimiani kwa sababu tu hamtambui, hamjui. Na mwingine kwa akili finyo, kwa sababu jirani si Muislamu, anaona hastahiki kusalimiwa. Huo sio Uislamu. Sisi kwa utamaduni wetu, kwa ustaarabu wetu kama Waislamu, leo ni siku ya kukaribisha hata wasiokuwa Waislamu katika nyumba zetu ili wale na sisi. Lakini ikiwa kuna ugumu wa kuwaalika, tafuta vikontena vile uweke biriani umpelekee. Hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na wazee wetu. Wazee wetu walistaarabika namna hiyo kwa sababu ya Uislamu. Chakula kilipelekwa kwa yule ambaye anacho na yule ambaye hana. Sasa kama ukimpelekea biriani, utaletewa na wewe pilau. Basi tena mapishi tofauti, utaona ladha ya kile kilicholetwa. Lakini leo hii ni siku ya kukaribishana kwenye nyumba zetu, na mjue kwamba kwa maelezo ya hadithi za masumin kwamba mgeni anapokuja katika nyumba yako, akiondoka anaondoka na madhambi ya mwenye nyumba. Sio kwamba yanakuwa yake, la, anaondoka nayo tena yanapotea. Nyumba ambayo inataraddadi wageni mara kwa mara ina baraka. Ile nyumba iliyofungwa kwamba sitaki mtu aje kwangu, sitaki aje kwangu, ukifika akigonga mlango unashika mlango namna hiyo unauegemea, vipi hali yako? Yani kwa maana ya kwamba ni usiingie, nimeweka uzio. Sampuli kama ile unazuia baraka kuingia katika nyumba yako. Kwa hivyo tufungulie baraka ziingie katika nyumba zetu. Lakini na wewe unayekaribishwa usiwe na israfu. Sina maana ya israfu ya kula, israfu kwa macho yako, israfu kwa maneno yako. Usiwe ni mtu wa kupekura vya watu, usiwe ni mtu wa kutizama mbanati wa watu, usiwe ni mtu kama tulivyosema kwamba lile kochi liloelekea mlango wa chumbani ndio unataka ukae. Kila kitu kina nidhamu yake katika Uislamu, lakini kukaribisha wageni nyumbani kwako ni baraka. Watoto, leo hii ni siku ya watoto. Kwa wale ambao wana mababu, basi fabiha wa neema, ni siku ya furaha baina ya wajukuu na watoto. Lakini tufurahishe watoto leo hii. Watoto wa umma wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote ni watoto wetu. Hii siku ya leo kwa zakatul fitri utakayoitoa leo hii, kuna mtoto atafurahi katika mayatima, kuna mtoto atafurahi katika maskini. Akifurahi wewe unaandikiwa katika hilo, hata ukilisahau utalikuta katika kitabu, la yadhillu rabbi wala yashqa wala yansa. Mola wangu mlezi hapotezi chochote katika kitabu kile, wala hasahau chochote katika kitabu, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakiachi kubwa dogo wala kubwa, ila kinadhibiti lile tendo. Sasa katika hali kama hiyo, tutoe zaka leo hii, tuhakikishe tumefika kwa wahusika, tumewafikishia. Lakini ukikutana na watoto barabarani, wafurahishe watoto, wavae vizuri, zawadi mbalimbali pale nyumbani, tembeleaneni. Ukiwa huna kazi wewe, msabihi Mwenyezi Mungu. Lakini namalizia kwa kusema, ndugu zangu, siku ya Idi ni siku ya furaha, sio siku ya anasa, sio siku ya kufungua milango ya urafiki na sheitani. Tukisema kwamba sheitani kafunguliwa leo hii, isije ikawa sheitani mwenyewe ni wewe uliofunguliwa. Unamtafuta sheitani, kumbe muhusika mwenyewe ndio sheitani. Kwa hivyo usije ukawa wewe ndio sheitani aliyefunguliwa leo hii. Ndugu zangu, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa katika kila jambo, na unapofanya maasi mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika sisi leo hii wataanza kutumia simu zao vibaya? Ni wangapi ambao walifunga kwa sababu tu walikuwa wanajizuia na madhambi, wakidhani kwamba kumtizama mwanamke kutabatilisha saumu, kwa hiyo wakaamua kwamba saumu isibatilike, kwa hiyo wakaamua hamtizami mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa tunailinda saumu, tunaichunga saumu, alafu saumu itupeleke wapi? Unaichunga saumu ya nini? Saumu ndio inatakiwa ikuchunge wewe. Kama saumu haijaweza kukuchunga, unaichungia nini wewe? Kinachotakiwa sisi ile saumu ituchunge na iendelee kutuchunga. Sasa kama leo hii unataka kubatilisha amali zako, Batilisha, ahlan wa sahlan. Hatusemi tusifanye madhambi, lakini tujitahidi kujizuia. Ndugu zangu, hatujaambiwa kwamba Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wote wanatakiwa wawe maasumi. Hata Ramadhani tunafanya madhambi. Lakini ndugu zangu, hebu tujaribu leo tusianze kufungua milango. Tupunguze kusengenya, tupunguze kuwa na hasad, tupunguze chuki, tupunguze zinaa kama hatuwezi kuacha, alafu hatimaye tuache moja kwa moja. Mambo haya yakisemwa katika mimbar ni mambo ya kawaida sana sasa hivi, kwa sababu zinaa imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini inawezekana kabisa mtu asizini lakini akafanya haramu ya kuzungumza na kuchati, mambo ambayo ni ya fuhshi. Tusitumie simu zetu vibaya, tuhakikishe kwamba tunazitumia vizuri. Leo hii ni siku ya furaha, sio ya anasa. Waislamu isiwe ndio watakaojaa katika klabu, klabu za pombe, klabu za haramu na disco. Ikawa sasa hijabu zinakwenda likizo, kanzu zinakwenda likizo, tasbihi zinawekwa katika madraw yetu. Sio wakati wa kuanza kuficha hijabu sasa, ni wakati wa kuendelea kuvaa hijabu. Kwa hivyo kwa wakina mama, kupendeza katika siku ya Idi ni kuvaa vazi lako kama vile Mungu anavyotaka. Hauwezi ukasherehekea sherehe ya Mungu alokupa kinyume na Mungu anavyotaka. Hiyo itakuwa sio Idi ya Mungu, ni Idi yako. Kwa hivyo wakina mama tunasikilizana, lakini waume, wazee ambao mna wake mna mabanati, leo sio siku ya kuonyesha lipstick na wanja na mapafyumu na kutoka vifua wazi kwa sababu eti ni Idi. Ndugu zangu, ni haramu. Kisha chagueni mahala pa kupeleka watoto. Watoto wasipelekwe katika maeneo ambayo yana haramu, kwa sababu tutakuwa tunamuudhi Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Kwa hiyo tuchague mahala pa kupeleka watoto. Hakikisha mkeo anatokaje, mabinti zako wanatokaje, kwa sababu wakitoka vibaya itakuwa ni dhima kwako wewe. Kama mna safari ya familia, hakuna mtu ajnabi, na mnakwenda eneo hakuna watu wengine, basi mkeo na avae vile unavyopenda avae, kwamba hataonekana na mtu mwingine. La mnakwenda katika mikusanyiko ya watu wengine, lazima Idi iwe ni ya Kiislamu, sio vile unavyotaka wewe, kwa sababu ndio Mungu katuteulia siku hii ya Idi. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.